Utalii wa picha na matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa sasa vinaelezwa kuchukua nafasi kubwa katika kufikisha taarifa na kutangaza maeneo mbalimbali duniani. Hapa visiwani Zanzibar, katika mji wa Kaskazini Unguja, umezinduliwa mkakati maalum wa kuutangaza kwa njia ya picha uliopewa jina Hazina na Utajiri wa Kaskazini, ukiwa na rekodi kadhaa kama kuwa mji unaoongoza kwa mapato ya utalii hapa Zanzibar, lakini ndio mji wenye fukwe kubwa kuliko zote Afrika Mashariki, huku ukibeba asilimia 60 ya malazi ya watalii katika visiwa vya Zanzibar. Lakini ndiko linakopatikana pango kubwa kuliko yote visiwani humu. Picha zaidi ya 400 zimeandaliwa, ambapo pia zitawekwa katika hoteli zilizo hapa ili wageni waone picha halisi za Kaskazini Unguja.
Kwa hatua ya kwanza tutakwenda kwenye gallery. Kuna eneo moja ambalo lipo eneo la Fukuchani, ni jengo la kihistoria, lina history kubwa sana nyuma. Jengo lile tumewaomba wenzetu Wizara ya Utalii waweze kuwapatia vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja ili walitumie kwa ajili ya kuweka gallery ya picha mbalimbali ambazo tumezipiga kwenye vivutio na fursa za kiuwekezaji.
Mkakati huu umelenga kukusanya asilimia 80 ya mapato yatakayotokana na uuzwaji wa picha hizi kusaidia jamii, ambapo kwa kuanzia siku hii kumefanyika mnada wa kwanza wa picha.
We want to tell our own stories to other people. Watu wajue sisi ni wakina nani, tukoje, tunaishije, kuna kipi tulipo. Na hiyo tukiifanya, sio tu faida itakuja kwetu kwa maana ya wananchi, lakini faida itakwenda kwa serikali kukusanya kodi, kadhalika kwa wawekezaji wa mahoteli kupata wageni ambao wataongeza siku za kuishi mahotelini kwa lengo la kupata kuona vivutio mbalimbali.
Ipo changamoto ya upatikanaji wa taarifa sahihi ya masuala mbalimbali zaidi katika nyanja ya uwekezaji na shughuli za utalii. Kwa wawekezaji, ukusanyaji huu wa taarifa muhimu katika sekta hizo utasaidia pakubwa kwao, hasa kuvutia wageni. Lakini fursa gani zinapatikana Zanzibar?
Will be more exciting.
Watavutiwa zaidi kuwekeza kaskazini sababu uendelezaji wa miundombinu na ujenzi wa hoteli na nyumba za wageni kwa idadi kubwa unafanyika na ni muhimu kwa Zanzibar ambayo itapokea wageni wengi zaidi ambao wataendelea kuwa na mapenzi nayo makubwa, na hii itawafanya kuja zaidi ya mara moja.
Serikali ya Zanzibar inataka kutumia bahari kukuza uchumi wake. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah, amesema jitihada hizi zinazolenga kunyanyua sekta mbalimbali zinachochea malengo hayo, hivyo kuzihakikishia mamlaka za miji ushirikiano ili kufikia malengo.
Lakini jambo hili ni chachu kwa wakuu wa mikoa wengine kwenda kufanya na wao katika maeneo yao. Mwingine ameelezea utalii, lakini naamini kuna mkoa mwingine anaweza akawa na vitu vingine vizuri zaidi ambavyo vinaweza kusaidia ukuaji wa uchumi, lakini upatikanaji wa huduma muhimu, na hasa kwa wawekezaji wetu ambao wanatoka nje ya nchi yetu.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika, ambapo katika robo ya tatu ya mwaka 2021 sekta za utalii, madini na nishati ziliongoza kuchangia pato la taifa, taarifa ambayo inaashiria umuhimu wa kuendelea kuboresha sekta ya utalii, ikiwemo upatikanaji wa taarifa sahihi ili kuchagiza zaidi ukuaji wake. Idi Uwesu, VOA, Zanzibar, Tanzania.